So kuna point nimesikia this gentleman amesema na nimeongelelewa sana. So nitaanza na kusema mimi sitakataa yale amesema, lakini nitasema one point, leadership. Wanaume wamekataa to be their role model in their homes. Wamekataa kabisa, kwa sababu hata ukiwa kwa class ukiuliza, kuna swali ya inaulizwa, who is the head of the family, unapata watoto wengine wanaandika mother.
Sasa fanyeni hivi, nyinyi mnasema wanaume wanakujua. Sisi tukiwa kina mama wa zamani, kulikuwa hakuna pampers, kulikuwa napi na kulikuwa hakuna pesa ya kununua hiyo napi. Sasa wewe unasimama hapo unauliza mimi mama, mzee wangu sisi tulikuwa tunakaa nyumba moja, mimi sikukuta mbili.
Mbili, eh.
Sasa wewe unakuja kuwa mama, wewe ndio unajua utanuka, utafanya nini. Sasa wewe unanunulia mtoto hiyo kulikuwa kanuni kengine kako na karatasi
Kasuruali.
Kako na karatasi kasuruali. Sasa wewe hakuna mambo ya napi, unaenda kwa ile kilo yako kama hii.
Alafu tukifuata creation story vile Mungu aliumba Adam, Adam alikuwa anakaa vizuri peke yake, si ndio?
Ndio.
Nauliza wanaume. Alikuwa anakaa vizuri, si ndio?
Ndio, na hakuwa na stress.
Aliambiwa hii shamba ni yako, unaweza kula ile kitu unataka.
Kile kitu unataka.
Akaboeka.
Alafu akaboeka. Hakuboeka.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Kina mama, wazee, watu walio na ulemavu na vijana hii leo wamepata fursa ya kupokea mafunzo na hata kushiriki kwenye mjadala unaohusu majukumu ya wazazi, mjadala ambao haujakuwepo kwa muda sasa.
Sisemi ile equality ati sisi tunaweza fanya. Unajua watu wengine wakisikia equality wanafikiria ni sisi wanawake kufanya mambo ile wanaume wanafanya. Hakuna. Kusema kweli kuna mambo Mr. Mogo mimi siwezi nikafanya. For example, mimi naendeshanga gari kangu kadogo. Ikipata tire burst, mimi natafutanga mwanaume. Tuko pamoja? Lakini tunasema nini? Equality. Lakini equality ilikuwa inamaanisha ni vile ilienda out of context.
Yes.
Kama tumesoma na tumeenda shule sisi wote, tunafaa kuandikwa walimu. Tufai tuangalie ati tunaandika wanaume, tunaacha wanaume. Ama tunaandika wanaume, ama mko kwa job grade moja, lakini wengine wanalipwa zaidi ya wengine.
Na pia unaweza kuta ni mama ya heshima, labda alizama ndani ya TikTok. Akapotea. Yeah. Nowadays unajua kuna njia nusu ya kuonana.
Kabisa.
Unaweza kuwa US ukatiwe ikuwe Isiolo. Na ni married mama ambaye ako na watoto, umenipata?
Kabisa.
Ambaye watoto ni matured, lakini mama yao bado anakatiwa. Hiyo maneno iko. Na pia kitu nyingine, sisi kama wanaume, sisi kazi yetu moja kwanza, mimi kama culture yangu. Culture yangu ni ya ufugaji. Culture yangu mimi ni ya ufugaji. Umenipata? Unajua pia hatutatupa culture.
Culture lazima uko nayo.
Hatutatupa culture, lakini tutajaribu kubend mahali ambaye tunaona labda inaleta shida ya humanity.
Kama vile anasema wamama saa zingine watii nguvu ya kuendelea. Utakuta mwanaume saa zingine amepata pesa zake, ameweka mfuko, akikuja anakutolea kadogo, anakupatia. Hii tu peke yake ndio niko naye. Unaona? Alafu ukikaa baadaye unakuja kukuta alikuwa na 100,000 na labda amepatia shilingi 20,000. Sasa ukimuuliza kwa nini ulimpatia 20 ulikuwa na 100? Hiyo ndio sasa saa zingine wanasema au muinui au msupport. Utamsupport aje mtu anakuficha?
Mama.
Umepea mzee wako pesa akaona?
Yaani mshaishare. Mimi nalipwa pesa fulani, kuna allowance na pesa.
Wako, wamama wako. Wamama wako.
Nimesema kama huko tusiongelee.
Usiseme wako.
Tunasema
Hiyo Inua mkono.
Sema niko. Si ndio huyo?
Inua mkono. Ni wangapi hao?
1 kwa 100.
1 kwa 100. Ile kitu nataka kuleta ni hii. Unaona?
Haya, kicha wanasema wengine wafanye
Hatufanyi kazi na biashara.
Okay, wacha nikwambie kitu moja. As long as uko hai, as long as uko na afya, wewe ni tajiri.
Sio biashara. Kabisa.
Ukitoka asubuhi huwezi kosa.
Huwezi kosa kitu.
Si ndio? Ukienda huko ukipata kitu, ni nani anakujanga anaambia mzee, leo nimepata hii na ni hii tu yote?
Wako. Wako. Tuko.
Muko?
Na tunamuuliza tupange.
Yeah?
Na tunamwambia niko na hii nifanyeje? Unatafuta mawaidha.
Unaona tuko lakini sio wote. Kumaanisha nini?
Wale wako hapo hapo sawa.
Sio wote.
Kwa hivyo ya zamani na ya saa hizi iwe tuweke kando.
Ni tofauti.
Hiyo ndio ilikuwa inafanya tufue nguo. Mimi mwenyewe mzee wangu hajakaa kwa nyumba yangu kabla aende. Alikuwa na nyumba yake, room yake kando, yangu kando.
Kulikuwa na nyingira.
Na akikuja anasema, nyumba inanuka, namwambia wacha hiyo maneno. Kwa hivyo listeners weka kando.
Kulingana na Lydia Ngichili, naibu mwenyekiti wa Sacred Heart Mapenzi na Bright Future, vikundi vya akina mama Bula Pesa, anasema kuna umuhimu wa wazazi Isiolo kujua, kuelewa na kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Kwa majina naitwa Muthoni Gichiri. Leo tuko hapa Pepo la Tumaini tukiwa groups mbili ambazo ni Sacred Heart Mapenzi na Bright Future Network. Mi ni vice chair wa both groups. Na leo tuko hapa Pepo la Tumaini, tulikuwa tunazungumzia mambo ya majukumu ya wazazi, baba na mama katika maboma zetu. Na leo tumepatia wazazi pande zote mbili, wazee kwa akina mama, kujieleza changamoto ambazo wanapitia na pia vile wangetaka tubadilishe, kama ni mama ako na shida, vile angetaka mama vile angepaswa kubadilika ama mzee, ili boma zetu siache kuwa na furugu. Kama hivi vile tunavyojua maisha inavyoendelea, tumekuwa na cases mingi sana hata ya mauaji kwa sababu ya kukosa kuelewana, na tumegundua kupitia kwa wale members ambao tulikuwa nao, sana sana ile kitu inafanya watu wawe na changamoto ni kukosa communication. Unakuta saa zingine wazee hawacommunicate na akina mama ama akina mama hawajielezi, na unakuta hiyo boma lack of communication inaleta hata kwa mambo ya mauaji, kwa sababu saa zingine ukijieleza mambo mengi inafunguka, na kama ni mzee alikuwa ameinama kidogo ataweza kuinuka ama kuelewa zaidi. Kwa hivyo debate kama hii imeweza kufungua mambo mengi sana, zile challenge tuko nazo kwa jamii, na hata pia tulikuwa na wazazi wetu wale ambao aged from 70 and above, na pia wameweza kutushauri, na kama sisi wale ambao we are bit young tumeweza kusoma kwao mengi sana, vile tunapaswa kulea watoto wetu, vile tunafaa kusikizana na kukosoana kwa njia ya upendo.
Waliohudhuria walikuwa na haya ya kusema.
Ila mimi naitwa Muriithi, mimi ni disability na kile kitu nimefurahia kwa sasa ni kwa kikundi ya Mapenzi na Bright Future, kwa sababu hata wameanza kutukumbuka na kuturudisha katika jamii, kwa sababu kuna wale wengi ambayo hutengua mtu akiona mtu disability, anasema kuchukua mtu akuwa kama mtu ambaye anasumbua, sasa wanakuwa wanawatenga. Sasa ile kitu kingine, majukumu mengine nataka kuomba ni kuomba Bright Future na Mapenzi, kwa sababu wako na nafasi kubwa sana kutembea kwa jamii, waende wakielimisha jamii, waambie kama uko na mtoto ama unajua mzee ako na disability, msimfiche, jaribu kumtoa ampeleke pale hospitali. Kwa kila mwezi kuna kuwa na assessment. Hiyo mtu aende afanyie assessment, aende achukue certificate. Sasa wajichukue, wajiandike, form kikundi, kwa sababu serikali yenyewe kila wakati inasema huwezi saidika ukiwa peke yako, lazima uwe kwa kikundi. Hii kikundi ni minimum watu 10.
Kwa majina mimi naitwa Rebecca Kanyere. Nashukuru sana kwa hii watu wawili Bright Future na hii ya Mapenzi, kwa ajili wametukumbuka na tunafurahia kukumbukwa. Sisi kama senior citizen pia kwa uzee wetu na ulemavu wetu tunafurahia sana tukiona tumealikwa pahali kama hapa na tunajumuika na pamoja na wengine. Nashukuru sana kwa Chemchemi ya Ukweli, na wakiendelea hivyo inaonekana hata mahali tumeregea, wale wameregea watakuja juu waungane na sisi na tufurahie pamoja.
Hii mambo ya tumesoma hapa, kulingana na kale kangu kandogo nilikuwa naye, kamenisomesha sana. Kwa ajili nilikuwa na kidogo kujua vile tunaishi na wakina baba, lakini nimejua watu wengi wamepotea na wanataka kurudishwa, na tumejaribu kung'ang'ana, tukang'ang'ana mpaka tukaona tumekuwa sisi sote sawa na tumekubaliana jukumu ya kina mama na wazee.
Jina naitwa Winfred Kagweria kutoka hapa Isiolo, na leo nimefurahi sana kuwa katika hii kikundi ambayo imedhaminiwa na Chemichemi Ukweli. Ni ukweli nimeona ya kwamba jamii inahitaji, na kama vile nilikuwa moderator ama facilitator wao, tumekuwa na debate ambapo tumekuwa tukiongea mambo ili inatukumba sisi kama jamii na zile vitu ambazo zinatu affect, ili tunaanza kuona hizi vitu mingi ambazo zinaendelea katika communities. For example, tumeona mauaji, tumeona jamii zikitengana, na tukiangalia the root cause ni kwamba watu wamehepa majukumu lao. Kama ni wazee wamehepa responsibility zao, kama ni kina mama wamehepa responsibility zao. Na kwa jamii kama mama atakosa, baba akose, hata wale watoto ambao tunawalea pia inakuwa hawataweza kuenda kwa mwelekeo. Hapa Isiolo na especially hapa Bulapesa tumeona watoto wengi wana abuse drugs, tumeona wazee wengi wanakuwa na depression, wanakuwa kwa hizo ma drugs, na si kwa sababu ya vitu mingi, ni kwa sababu ya hiyo kutokuwa na communication mzuri, kutokuwa na watu wajue majukumu yao, na pia tume empower msichana sana tukasahau kijana.
Ni mradi ambao umefadhiliwa na Chemichemi ya Ukweli na Jisra, kama Lydia anavyoeleza.
Nafasi ya pili nitachukua ya kushukuru wadhamini wetu Chemichemi ya Ukweli, kama vile nilitaja hapo mwanzo, kuwa ni wao wametuwezesha kuwa tunapata forums kama hizi, kwa sababu kama si wao, saa hii ni vigumu sana kukutana hata na wamama 10 ama vijana, lakini kupitia wao tumeweza kuzunguka almost whole of Bulapesa, kwa sababu tulianzia Kambi ya Juu, tukaenda pale Sacred Heart, tumefanya mikutano miwili, tukaenda chini ya miti ya makaa pale, na pia hata pale Fisheries tumekuwa na kikao hapo, na hapa tumefanya mikutano mitatu. Tunahusisha jamii za area na tunakuwa na watu tofauti tofauti.